Katika tamthilia ya Evermore katika wiki hii tunaona Sureia amepitia mambo mazito na magumu kwa upande wake, kwa sababu alipokuwa akiongea na Ipek, kwa bahati mbaya Ipek aliteleza na kuanguka. Baada ya kuanguka ilimpelekea kwenda kulazwa hospitali, na ukizingatia Ipek alikuwa ni mjamzito, basi ilimpelekea aende akasababishe kuzalishwa mtoto kabla ya muda wake kuwa umefika. Kwa hiyo Ipek alijifungua mtoto na mtoto aliwekwa kwenye incubator akakaa kwa muda kidogo, mpaka baada ya wiki 2 ndo mtoto alikuja kuachiwa na wakaruhusiwa kurudi nyumbani tena. Tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana katika tamthilia hii kwa sababu ukiangalia Sureia amekuwa akiwa anatakiwa na watu wengi sana, hata pale ambapo anakuwa hajakosea, lakini yeye anakuja kuonekana ndio mwenye makosa, kwa sababu Sureia hakumsukumiza Ipek, lakini mpaka sasa hivi ambacho kinajulikana kwa baadhi ya watu ni kwamba Sureia alimsukumiza Ipek mpaka ikapelekea akaanguka, na hiyo imempelekea Ipek kujifungua mtoto kabla ya muda. Lakini ukiachana kujifungua mtoto kabla ya muda, Ipek amekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema ni mtu wa ajabu, kwa sababu baada ya kujifungua imefikia hatua Ipek anamkataa mtoto wake, hataki kabisa kumuona na kusema huyo mtoto sio wa kwake, mtoto wake amekwisha kuuliwa na Sureia, na Sureia ndo amesababisha matatizo hayo yote. Lakini hata yeye Ipek ana uhakika kwamba kwa sababu anamchukia tu ndo anafanya hayo yote. Kwa upande wa Fikret tunaona katika wiki hii yeye amesaliti na kuamua kuungana na adui wa familia ya Boran ambaye ni Adem, na kusema kwamba waungane pamoja, wahakikishe wanamwangusha kabisa Faruk Bey, na jambo hilo limeanza kufanyiwa kazi. Tunaona hata Adem ameamua kufungua kituo chake cha tourism na kukiita kwa jina la Boran. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana katika wiki hii. Tunaona lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni kubwa na geni liliwashangaza wengi ni Osman kutambulisha mtoto yule wa Garibei kwamba ni mpenzi wake. Kwa hiyo tunaona Osman na yeye imejulikana kwamba ana mpenzi sasa, lakini namna ya mapokeo imekuwa ni tofauti kwa sababu Esma Sultani amekataa kabisa na hata Garibei pia amekataa kabisa mtoto wake kuolewa na mtoto wa kutoka katika familia ya Boran. Lakini tunaona baada ya yote kutokea, Sureia pamoja na kwamba amepitia changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku Esma Sultani amekuja kumuomba Sureia amlee mtoto wa Ipek, na hakuwa amempa ruhusa ya kumlea mtoto yule kwa mazuri, ila aliamua ampe ruhusa ya kumlea mtoto huyo kwa sababu Ipek alikuwa hamtaki mtoto. Kwa hiyo alimpa ruhusa ya kumlea ili Ipek aone wivu na arudi kumlea mtoto wake, na jambo hilo ndo ambalo linaendelea. Ipek baada ya kugundua, tutajua ambacho atakwenda kukifanya. Lakini kwa upande wa Begum, yeye tunaona sasa hivi mambo yake sio mabaya, kwa sababu ni kama amekwisha kupata penzi jipya. Yule ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Sureia, huyo huyo ndo amekuja kuwa ni mtu wa Begum. Kwa hiyo Begum yeye maisha yake sasa inakuwa ni mapya, anaacha kumsumbua Faruk kabisa. Jambo hilo ndo tunaliona katika tamthilia hii ya Evermore wiki hii. Sasa nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tukutane katika siku ya kesho ili tujue ni nini ambacho kitajiri katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Evermore. Asante.